Mchezo wetu ulikuwa ni mzuri. Timu yangu ilikuwa nimeundwa na timu ya Sangu na timu ya Chengula, na wakati tunacheza ilionekana tumeanza kwa kupwaya, kwa kuwa tulivyokuwa tumepanga kikosi chetu, tulianza na wazee wale kidogo hawana mazoezi. Baadaye tulipoingia kidogo ambao tumefanya kidogo mazoezi, timu iligeuka tukapata ushindi wa 3-2. Kwa kweli mchezo ulikuwa ni mzuri, hatujaumizana, tumefurahia mpira kwa kweli vizuri. Kwamba ushindi ni jadi yetu, kwetu ushindi ni lazima. Na hivi tumejipanga, hata kama kesho watasema tunarudiana, naamini wale watapigwa 10. Leo amepigwa 3, kesho atapigwa hata 10.
Mimi kapteni wa timu ya Askofu Anthony Van Escort na Askofu Msakila tulijipanga, lakini basi matokeo tuliyoyapata ni sehemu ya mchezo. Hatukutarajia kufungwa magoli 3-2, lakini imetokea hivyo. Tunajipanga tena kwa mechi za kesho. Tunatumai kwa sababu timu zitakuwa nne, maana yake hizi mbili mbili zilizoungana zitatenganishwa: Askofu Sangu, Askofu Msakila, Anthony Van Escort pamoja na Evaristo Chengula. Maana yake tutakuwa na timu nne. Kumbe kesho kuna zawadi ya mbuzi. Kwa hiyo tunategemea katika timu zile ambazo ziliundwa nne, mimi niko kwenye timu ya Askofu Anthony Van Escort, tutapiga vizuri. Hiyo mbuzi lazima tumle hapa hapa.
Mchezo kwa ujumla, kabla ya kuingia kwenye mchezo, mwandishi wa habari, ni mshukuru kwanza Mhashamu Baba Askofu Mkuu aliyeanzisha haya mambo kwa ajili ya kuzoesha mapadre, kwa sababu kuna wakati fulani tunakaa mili na inakuwa mzito, wakati fulani hatuwezi kufanya chochote, lakini ameingiza hili jambo, tunamwomba aendelee nalo mpaka mwishoni, zoezi hili aendelee nalo mpaka mwishoni. Ni namna pia, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kupoteza magonjwa yao madogo madogo kupitia njia ya michezo hii tunayoifanya. Na baada ya hapo, mimi kama mwamuzi wa mechi nimefurahia timu zote mbili. Mchezo upo, mpira upo, ila tu mili imesha kuwa mzito. Nadhani tukirudia mara mbili, mara tatu, mara nne mpaka tufike mwishoni mwa kongamano yetu, nadhani mambo yatakwenda vizuri. Kwa ujumla, mimi niwashukuru pia nyinyi mliokuja kuweka mambo yote wazi, kwa sababu leo tutaonekana popote pale. Watu wa Ulaya, mapadri waliopo Ulaya watatuona ukirusha, waliopo Dar es Salaam watatuona, waliopo Mbeya, hata kwenye parokia mbalimbali watatuona. Endelee na kazi hii, mimi nawashukuruni sana, na naomba timu zote mbili, kama refa kama mwamuzi, ni kazi yangu nayoifanya, na kesho nitaendelea na hii kazi mpaka mwisho tumalize kongamano yetu. Basi sina mengi ya kusema isipokuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha na kumpa Mhashamu Baba Askofu wazo ili aendelee nalo, tunamwombea pia akudumu katika kazi anayoifanya, na nyinyi pia mnaotusapoti na kumsapoti Mhashamu Baba Askofu kwa ajili ya kutangaza jimbo la Mbeya nje ya jimbo letu, nje ya mipaka yetu. Muendelee na kazi hii na kushukuru sana.
Kwa majina naitwa Padri John Thomas Bangu wa Jimbo Kuu la Mbeya, na nipo katika kongamano lile la vijana, mapadri vijana, ambao tena tunafanya mafundisho asubuhi na baada ya hapo tunaenda kwenye mambo ya michezo. Kwa kweli wazo hili ni zuri sana. Baba Askofu ametoka katika kipindi kizuri sana kwamba yeye na sisi wenyewe tunaweza kujijaribu. Tumecheza mpira vizuri sana kama mshabiki, ingawa mimi ni golikipa mzuri sana, lakini basi sijapata nafasi leo ya kusema na mimi niweze kudaka huo mpira, lakini basi nadhani nitapata nafasi baada ya siku zingine. Mapadri wenzangu vijana wamecheza vizuri sana, yaani wamecheza vizuri licha tu ya kwamba kucheza, lakini hata ile kukaa pamoja kama mapadri tunashangiliana, tunapeana sapozi nini na nini, yaani mambo yameenda vizuri sana pale uwanjani. Tunaonaga mambo haya mara nyingine tunakuta watu wanapuliza puliza huko kwenye viwanja vikuu na nini, lakini tumeona pale, lakini baadaye tunaanza kujiuliza mafundisho tuliyopata asubuhi basi ni mafundisho ambayo yamekwenda kwenye, tuseme kwenye uhalisia. Kumbe hata sisi wenyewe tunaweza kuwa ni mradi ndani ya jimbo letu. Tunaweza tukacheza mpira, watu waje kutazama na tukaingiza pesa ndani ya jimbo letu, na sisi tukawa na pesa, yaani kwamba tunapata kulingana na sisi wenyewe tunavyocheza. Yaani tumecheza vizuri sana, hata Wakristo wetu wangekuja kutuona pale wanaweza wakafurahi sana. Walianza wazee lakini kwa sababu walisema ni wazee, basi ni wazee. Lakini vijana wamecheza mpira vizuri na kukimbia vizuri na tumeonyesha ushirikiano mzuri. Namshukuru Baba Askofu kwa hilo wazo, lakini mimi ninachoomba zaidi, yani mtufikishie salamu zetu Baba Askofu kwamba sisi hamu yetu si kuishia Mlowo tu.
Siku moja twende tukacheze pale Sokoine na sisi tuonekane, vijana waonekane, mapadi vijana waonekane, tuna nguvu, tunaweza kucheza kabisa. Na washukuru pia na nyinyi watu wa habari ambao mmekuja kutufuatilia, maana yake mnaonyesha uhai na kututhamini sisi. Mungu awabariki sana na muweze kupata mafanikio daima. Nawashukuru, asanteni sana.